Sikatai Gaucho kupewa kazi, lakini ningependa kuwa wakati tunapopeana kazi tupatie mtu kazi kufuatana na uwezo wake. Kuna kitu kinaitwa moral detachment. Moral detachment inatokana na uko na wafanyikazi ambao wako qualified, wanaweza sit on that board, lakini unaenda unawaletea an illiterate person aje aongoze illiterate mind. That is what we call war yenye governor wa Nairobi amecreate. That's why mimi nilikuwa nasema ni vizuri Gaucho angepewa kazi, lakini apewe kazi yenye inatoshana na kazi yenye amekuwa akifanya yenye tumekuwa tukijua kama uguni. So anaweza pewa ubouncer, hata akitaka awe bouncer ya Sakaja it is okay, lakini usiende uwekwe ama uwekwe kwa board ya yani kupatana na your level of education huwezani. Hiyo ni kama kitu cha kwanza. In fact tunajaribu kusema ni kuwa tunadharau masomo. Sasa mbona watu wasome ikiwa unaweza ukotwa kwa nursery huko na uende ukae kwa board hapo? Kwanza wale madaktari wenye wako pale, wale nurses, mtu amekaa 7 good years aking'ang'ana na kujua anatomy inakaa aje, ndio upasue mtu, ndio ufanye vitu gani. Huyo mtu amekaa hapo for 7 good years, unaenda unamletea mtu mwenye, I don't know, Gaucho amefika darasa ngapi ama ni high school? So hata ana education level yake iko chini. Sisemi ni vibaya amepata kazi, kila mtu anatafuta kazi, lakini mi ningesema ni vizuri mtu apewe kazi kufatana na uwezo wake, hatukatai. Na another thing, hii mambo ya goonism na serikali, chungeni sana hii kitu yenye mnapalilia saizi, mnapanda, unapatiana goon, unafanya mtu anakuwa goon, unamlipa in the end of the day. Chukulia umeenda nyumbani, 2027 is just closer, tunaenda kupiga kura na kuna watu tunapeleka nyumbani, na huyu mtu mwenye tunapeleka nyumbani maybe alikuwa na goon. Sasa huyo goon amekosa mtu wa kumpatia mshahara, huyo goon atafanya nini next? Tunatengeneza a new Mungiki na itatushinda kesho hata sisi wenyewe kutoa vijana kwa ugunizi, sababu ni sisi ndio tunawaweka ndani, viongozi wetu, si mimi, our leaders. So our leaders, be very careful with what you are doing. There is tomorrow. Na kama hamtaangalia kesho yetu penye inaenda kuwa, my friend, nchi yetu inaenda kuwa mahali pabaya. Na saizi goons wamekuwa wengi sana, to an extent that saizi wamekuwa wengi, mshahara wanalipwa. Wale viongozi wenye walikuwa wanawalipa mshahara come 2027, I'm very sure wengi wao wanaenda nyumbani, wanaachia goons nani kwa street. Hao watu watatunyonga kwa sababu bado wanataka pesa, wamezoea pesa, na mwenye alikuwa anawapatia pesa alipelekwa nyumbani. Saa hizi kila mtu anapiga makofi ati goon, goon, goon. Na kesho yetu itakuwa vipi? Back to Gaucho. Kuna kitu ukisoma The Law of Life inasema people get promoted to their level of incompetence, and that is what Sakaja has just done. Kuna yani, unaona mtu ni manager, so maybe unaenda mahali kama kwa supermarket ama a given farm, unapata mtu ni manager ama ni sales person, unapata hiyo kazi anaifanya vizuri, alafu kwa sababu unaona kwa hiyo department ya sales huwa anafanya vizuri, unaamua umpatie sasa around the entire nini, the entire company. Hivyo ndio venye kampuni huanguka. So haifai upromote mtu kwa sababu anafanya hapa vizuri. Promote mtu kwa sababu anaweza akafanya hata ukimpatia the other sectors. So mimi nilikuwa naambia watu what Sakaja has done, amefanya tumeanza kufikiria watu wasome ama waende nyumbani, wangoje tu. Unaingia kwa ugunizimu, unasumbua, mwisho wa siku unakutana na Sakaja anakupatia job. Hii ni makosa sana. In fact, mimi nasema amedharau the board ya Mama Lucy. Gachagua ataambia nini profesa mwenye ako kwa hiyo board? Ama ni criteria gani ya Gaucho, criteria gani yenye nani Gavana Sakaja alitumia kuweka Gaucho hapo? Huyu ni profesa. Gaucho akiulizwa nurse ako na shida ya 1 2 3 4 5, ata respond vipi? Unajua, in fact I'm wondering what is happening with our country. The very very thing iliwahi happen wakati wa serikali ya Uhuru, walipatia jamaa fulani anaitwa HS hapa chini a standard 7 leaver. Unajua watu wanadhani masomo ni jokes. Masomo ni kitu cha muhimu sana katika maisha, na masomo inakwanga hivi. Ndio mimi huwa nawaambia nyinyi hapa, Somesheni watoto wenu. Reason being, mtu mwenye amesoma na mtu mwenye hajasoma boundary huwa inakuwa. Hatusemi watu wenye hawajasoma wakwangi matajiri. In fact wanakuanga matajiri sana. But to my surprise is that hata mtu akiwa ni hakuwahi enda shule na amekuwa tajiri, akiandika mtu huwa anaandika msomi, haandikangi mjinga mwenzake. Na reason ni simple, ule mwenye amesoma amsaidie kusonga to another level. So what has just happened in the nini, kwa hii body ya Mama Lucy Nairobi is the worst thing that has ever happened in Kenya. Hiyo ni kuonyesha kuwa umedharau masomo. Imagine Gaucho amekaa hapa na profesa na ni daktari mwenye huwa anafanya mambo na operation anatomy. Gasha, nani, nauliza tu swali rahisi, Gaucho anaweza advise vipi huyu daktari? Kitu cha kwanza nitakana ujue huyu daktari, kitu cha kwanza haezi respond kwa Gaucho, madharau. Atamwambia, "My friend, I'm learned, utaniambia nini?" Which is very true. So chenye gavana wa Nairobi amefanya ni kitu ambacho generally hakifai. Angeweka Gaucho mahali ambapo anafaa. Hatusemi kupewa kazi ni vibaya, lakini angepewa kazi yenye inatoshana na yeye, lakini si kudharau hiyo board. I'm done.